Ligi ya msimu wa 2023 2024 ya NBC Premier League ilikuwa ngumu kwa kweli, na jana shule zimefungwa rasmi ikiwa na maana tunaenda kwa msimu mpya wa mashindano. Ukiangalia kwa ujumla ushindani ulikuwa mkubwa kama hicho kiatu, tunajua mechi ya jana ndio imeamua, lakini sio kiatu tu, hata mechi ya jana imetupa picha nyingine kwenye eneo la goalkeeping.
Top four goalkeeping.
Yes. Unajua miaka miwili karibia, yani karibia miaka miwili hii tunaona ni Diarra ambaye anaongoza kwa clean sheets. Lakini jana mechi ya Coast na KMC bila bila inampa Ley Matampi clean sheet 15 kwa msimu akiwa na michezo 24. Diarra amecheza michezo michache zaidi ya Matampi. Diarra ana michezo 22. Lakini ukiangalia performance kwa ujumla ya Matampi ilikuwa ni nzuri, alafu pia unaweza ukatoa credit pia kutokana na daraja la wachezaji ambao wapo Coastal Union. Ni tofauti zaidi na daraja la wachezaji ambao wapo Yanga. Kwa hiyo ameleta ushindani ambao tumeuona kwa kweli, ni ile performance ya juu sana. Unaongelea katika michezo hiyo ambayo Matampi ameruhusu magoli 8 tu, lakini katika michezo 22 na hizo clean sheet 14 ambazo wanazo Diarra, yeye ameruhusu magoli 10. Pia unaweza ukapata picha Matampi ameruhusu magoli machache zaidi ya Diarra. Kwa hiyo ni top top performance kwake, miaka 35, na tunaamini kadiri golikipa anavyozidi kuongezeka age, tunaamini anakuwa kama mvinyo kwamba ndo anazidi kuwa wa moto.
Tunakuwa kama mvinyo.
Matampi ameonyesha ni sehemu ya mafanikio ya Coastal Union kuelekea kombe la shirikisho msimu huu ambao umemalizika. Kwa hiyo tunatoa credit, lakini pia kwa Aziz Ki na Faisal tumeona bato, na jana tumeona magoli matatu. Kuna magoli ambayo unaweza ukaangalia wakati mwingine unasema hii haipaswi kuwa magoli ambayo wanafungwa magolikipa wa ligi kuu. Yes, kuna mazingira ya magoli, yani I don't know kwamba ni ubora wa mpigaji ama ni